Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uwazi Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa ni kukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Uwazi Media, hakikisha kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati, hakikisha kwamba una turn on notification. Moja kati ya taarifa kubwa ni hiki alichokiandika mwanaharakati Veronica Francis baada ya mbunge wa jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Askofu Gwajima kuweza kufungiwa kutokuhudhuria vikao viwili vya bunge mfululizo kutokana na kutokuwa na nidhamu, na kamati ya bunge wakaweza kumwadhibu baada ya kumuita kufanya naye mahojiano kutokana na kauli zake ambazo alikuwa akizizungumza akiwa kanisani, na kikubwa ni kuhusu chanjo ya Uviko 19. Nikukumbushe ya kwamba mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima akihojiwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge aliweza kuzungumza na kusema kwamba hajuti kauli zake zilizobainika kushusha hadhi na heshima ya bunge na kwamba ataendelea kuzisema kwani anaamini ndiyo ukweli. Lakini pia Askofu Gwajima aliweza kuiambia kamati ya bunge kwamba yale aliyoyasema atayasema akiwa ndani ya bunge, nje ya bunge, juu ya dari, na atayasema sehemu yoyote ambayo yeye ataona ana haki ya kuzungumza. Gwajima aliweza kulieleza au kuieleza kamati kwamba ataendelea kusema kwa kuwa hiyo ni kazi na hakuna mwenye mamlaka ya kuweza kumzuia kuzungumza, kwani hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza ya kwamba chanjo ni hiari, hivyo ana haki ya kuzungumza chochote na hakuna wa kumzuia. Na ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya Gwajima kuweza kuwajibu hivyo kamati ya maadili ya bunge, kamati imeweza kuja na maoni mawili baada ya kuweza kutoa adhabu ya kuweza kumsimamisha Askofu Gwajima ya kutokuhudhuria mikutano miwili ya bunge. Sasa kamati imeweza kupendekeza vitu viwili tukaviangalie, halafu baada ya hapo uone siri nzito aliyoweza kuiandika mwanaharakati Veronica Francis kuhusu chanjo, lakini pia kuhusu Gwajima na kile alichokiposti Gwajima kwa mara ya kwanza ikiwa ni msimamo wake akiwajibu kamati ya bunge. Kamati iliweza kuja na maoni mawili kuhusu Askofu Gwajima. Jambo la kwanza ni kwamba vyombo vya kisheria vifuatilie mwenendo na vitendo vya Askofu Josephat Mathias Gwajima kutokana na kauli mbalimbali alizotoa kwa vina ashiria kuwepo kwa jinai na uvunjifu wa amani na usalama wa nchi. Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili Emmanuel Mwakalasa. Lakini pia jambo la pili, suala hili lishughulikiwe kwa mujibu wa sheria na maadili ya umma, lifikishwe kwenye chama anachotoka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni za chama chake. Hilo ni jambo la pili, kwamba suala hili lisiishie hapo Gwajima kuto kuhudhuria vikao viwili vya bunge mfululizo, bali hata chama husika waingilie kati na waweze kufanya jambo kuhusu hiki ambacho kinaendelea kuhusu Askofu Gwajima. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama utakuwa ni mfuatiliaji, siku ya jana bunge linaanza, wabunge wengi wa ambao waliweza kuzungumza, walipata nafasi ya kuzungumza kuhusu Askofu Gwajima, walizungumzia kwa upande wa chama na ni vitu ambavyo walikuwa wanazungumza na kuposti kuna kwa mitandao ya kijamii hata kabla bunge halijaanza, kwamba Gwajima anatakiwa achukulie hatua kwani hajamuheshimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakidai ya kwamba anakwenda kinyume na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ndiye bosi wake. Kwa hiyo siku ya jana baada ya bunge kuanza, tumeshuhudia wabunge wote waliopata nafasi ya kuzungumza kuhusu Gwajima walizungumza na kusema ya kwamba inatakiwa hata chama pia kimchukulie hatua. Mbunge ambaye anafahamika kwa jina la Eli Kingu ambaye ni mbunge wa Singida Magharibi alisema ya kwamba hiki ambacho anakifanya Gwajima ni kiburi kilichojaa kuvimba na kulewa sifa za dunia na ni sifa za kuwakilisha Mungu katika madhabahu. Askofu Gwajima ametoa tuhuma nzito kwa nchi na mimi nimejiuliza maswali. Hivi ni kweli jeshi la polisi halioni?
Criminality iliyopo katika kauli za Gwajima? Hivi ni kweli jeshi la polisi halioni hatari ya kauli za Gwajima kwamba zinaweza kusababisha serikali ikapinduliwa, kwamba rais ameamua kuuza watu wake? Adhabu zitakazotolewa kwa Askofu Gwajima kwa hili zisiishie hapo. Hata huyu aliyekuwa mbunge wa Kawe Halima Mdee hajawahi kutufanyia vitimbi vya namna hii. Nashangaa sana kwa nini chama changu kimekaa kimya mpaka sasa. Rais Magufuli kama Mungu angekuwa amemtunza hai mpaka leo, Gwajima angeweza kufungua mdomo wake na kuleta hizi chokochoko. Kama kuna mbunge anafikiri kwamba atatumia foramu hii kwa sababu tu hakupendekezwa na Rais Samia kuwa madarakani, walai na kuambia tutadili naye. Akitokea mmoja akataka kujenga umaarufu binafsi badala ya umaarufu wa taasisi na kulinda mifumo ya taifa letu, kabla ya kuja kwako Spika, tutatwangana makonde huko. Elibariki Kingu, mbunge wa Singida Mashariki, alizungumza hayo. Kwa hiyo wabunge wengi inaonesha wazi hawajapendezwa na kauli za Gwajima. Naam, bila kupoteza wakati nataka tuangalie siri nzito aliyoiandika mwanaharakati Veronica France, halafu tukaangalie kile alichokiposti Askofu Gwajima kwa mara ya kwanza baada ya kusimamishwa kuto kuhudhuria vikao viwili mfululizo vya bunge, ikiwa ni adhabu ambapo kamati ya bunge iliweza kuitoa siku ya jana. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba mwanaharakati Veronica France alianza kwa kuposti picha ya Gwajima na kuanza kuandika yafuatayo, na mnukuu: Magufuli amewahi sema wazi chanjo hazifai. Watu wakapiga makofi kumpongeza na kumwita mzalendo, mpenda nchi. Wataalamu wetu wa masuala ya afya wakawa wanashinda kwenye vyombo vya habari kuthibitisha kuwa Magufuli alikuwa sahihi. Waliopinga waliitwa wasaliti wanaotumiwa na mabeberu, lakini hawakuitwa na kamati kwa sababu walipinga msimamo wa rais juu ya korona. Magufuli leo hayupo, lakini waliopo serikalini ni wale wale, wataalamu wa afya wale wale, na spika wa bunge ni yule yule. Gwajima anaendeleza msimamo wa Magufuli juu ya chanjo kwa kusema hazifai, kuunyoosha kuwa somo juu ya afya lililokuwa linatolewa na wataalamu wetu kipindi cha Magufuli akiwa hai alilielewa vema, wanamwita mpinga serikali. Anaposema sio bure, inaonyesha kuna kitu kibaya nyuma ya pazia, wanasema athibitishe. Mtu ulimwambia hii ni sumu, ukatoa vielelezo vingi akaamini, leo unamwambia kunywa ni dawa, atakuelewaje? Je, akikwambia umehongwa umuue, kosa lake litakuwa lipi? Utahitaji akuthibitishiaje wakati kubadilika badilika kwako kwa ajabu kunaonyesha kuna kitu kimefanyika nyuma ya pazia ambacho ndicho kina kufanya ubadilike. Juu ya Mheshimiwa Silaa mbunge, swala kusema wabunge wakatwe kodi hajaanza yeye. Kipindi cha Magufuli, spika akiwa huyu huyu wa sasa Hussein Bashe amewahi liongelea tena. Yeye alienda mbali zaidi kwa kusema na majaji pia wakatwe kodi, lakini hakuitwa na kamati ajieleze kwa nini amesema hivyo. Zaidi aliteuliwa na unaibu waziri. Ila leo hii Mheshimiwa Silaa kusema tu tena kwa maneno machache sana kuwa ifike mahali wabunge na sisi tukatwe kodi ni kosa kubwa. Hakika mambo yamebadilika kwa kasi. Alikuwa ni mwanaharakati Veronica France akimalizia kuzungumza hayo kuhusu sakata zima la Mheshimiwa Askofu Gwajima, lakini pia Slaa. Nadhani kuna pointi kubwa kwa siri hii kubwa ambayo amezidi kuifafanua mwanaharakati Veronica France kuhusu haya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Tanzania. Lakini kikubwa ni hiki alichokiposti Askofu Gwajima kwa mara ya kwanza baada tu ya kamati ya bunge kuweza kumsimamisha kuto kuhudhuria vikao viwili vya bunge mfululizo. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza kabisa kiufupi, Bishop Dr. Josephat Gwajima kupitia ukurasa wake wa Facebook ambao anautumia ameweza kuandika machache. Ameandika, utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Kumbukumbu ya Torati 20 mstari wa kwanza. Amemaliza kuandika hivyo Askofu Dr. Josephat Gwajima. Narudia kwamba utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Kumbukumbu ya Torati 20 mstari wa kwanza. Amemaliza kuandika hivyo. Ni mistari michache lakini yenye ujumbe mzito. Tafsiri yake kiufupi ni kwamba hatamwogopa mtu yoyote na msimamo wake utaendelea kubaki ni ule ule. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini kikubwa kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba unakaa karibu nasi, jiunge nasi, subscribe na usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu. Hii ni Wazi.